Okay, karibu sana sana sana. Hii ni Gawaza Brain Channel. Unaweza ukasubscribe kwa more update. Na sasa mafunzo yangu unaweza ukayapata kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, ukaniandikia katika Google, kupitia YouTube, kupitia blog yangu, kupitia Instagram, namba zangu za simu hapo mbele soon utazifahamu. Kama na mwanzo kabisa unapata video hii, hii ni Gawaza Brain. Kwa more update unaweza kutufollow mitandao mbalimbali ya kijamii au unaweza kutufollow kupitia Tabata, Dar es Salaam, email yetu hiyo hapo mgawaza12@gmail.com au 0718567689 Gawaza Brain. Usisahau kusubscribe kwa more update. Unaweza kufanya hivyo vitu. Leo tuna mada ndogo sana sana sana. Kama mimi mkurugenzi wa hii kitu Gawaza Boy, Gawaza Mohammed, na hiyo ndio taswira yangu. Nataka tudili na kitu kimoja kidogo sana lakini ambacho kinakuwa kina impact kubwa sana katika jamii. Je, sabuni ipi ina faida zaidi ya nyingine katika sabuni ya magadi na sabuni ya unga? Kwa kuwa ni wasomi, nimeandalia kitu ambacho kitakuwa ni very impressive, kinavutia of course. Upande wa kulia nitakuwa na sabuni za magadi na upande wa kushoto nitakuwa na sabuni ya unga. Ni means kwamba sabuni ya unga na sabuni ya magadi, which is better? Yaani sio tu bora, which is beneficial, kipi au ipi ina faida zaidi ya nyingine? Ni swali rahisi sana, tusiende kwa maneno mengi kwa sababu vipimo na maandishi hapo, twende kwa vipimo. Tuanze na upande wa kulia. Huu ni mtaji wa sabuni ya magadi na hii ni Gawaza Brain. Unaweza kuchukua hizo namba za simu 0718567689 0684866138 ukanipigia kwa more updates au kwa maswali zaidi. Sasa upande wa kulia una caustic soda, una mafuta, una glycerin, sodium silicate, una rangi. Hivyo vitu hivyo kwa walio Dar es Salaam, kama atanunua hivyo vitu vyote hivyo atanunua kwa 21,500. Na hapa atatengeneza sabuni yake, means kwamba atapata miche 10, na hiyo ndo normal range, yani ni minimum amount ya miche 10 kwa mafuta lita 2. Ni kitu cha kawaida sana, inawezekana isifike miche 10. Je, mche mmoja atauza shilingi ngapi? Let's say mche mmoja atauza kwa shilingi 3,000 sabuni ya magadi. Kwa hiyo kwa miche 10 akiuza kwa shilingi 3,000 atapata 30,000, si ndio? Akiuza kwa shilingi 2,000 atapata 20,000, maana yake atapata hasara. Tuchukulie ameuza kwa shilingi 3,000 mche mmoja, kwa miche 10 atapata 30,000. Hizi ni takwimu ambazo zipo katika maandishi na katika vitabu, lakini ukiingiza katika reality, yani katika mchanganuo wa kufanya kabisa, huenda isifike hata 30,000, ikafikia kwenye 28,000, 27. Na kufanya huwa inakuwa ngumu sana kuliko kuongea. Hata mimi hapa naongea, lakini tukipeleka sokoni kuifanya inawezekana ikagoma hii hesabu. Lakini tuanzie katika mahesabu kwanza, kwa kuwa sisi ni wasomi, tutajadiliana hapo katika kisomi, then tunaingiza katika mchakato jinsi mtu anaenda kufanya. Kwa hiyo atakayetengeneza sabuni ya magadi kwa mafuta lita 2, tuseme atapata miche 10 ya sabuni. Miche 10 akizidi, akiuza mche mmoja shilingi 3,000 atapata 30,000. Akitoa na 21,500 atapata 10,000 na atapata 9,500. No, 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 atapata 8,500 kama faida. Kumbuka sodium silicate na glycerin itabaki. Kwa hiyo next time atakapotengeneza huenda asinunue, kwa atakuwa amepata zaidi ya 6,000, tuseme amepata faida ya 10,000. Upande wa kushoto hii ni sabuni ya unga na hiyo ni kilogramu 5. Ukinunua hivi vitu vyote namba 1 mpaka namba 6 hapo utapata 22,000 kama ni mtaji wako wa sabuni ya unga kilogramu 5. Tuseme kilogramu 1 unauza kwa shilingi 3,000, utapata 15,000, si ndio? 15,000. Je, sabuni utatengeneza kwa shilingi ngapi? 22,000. Na wewe umepata shilingi ngapi? 15,000. Maana yake umepata umelose 7,000 kama nini? Kama hasara, loss. Kwa hiyo huku umegain 8,500, huku umelose 7,000 kama ni nini? Ni hasara. Kwa hiyo kwa takwimu fupi kabisa zinaonyesha kwamba sabuni ya unga ina hasara kuliko sabuni ya magadi. Katika video ya mwanzo ile kama uliangalia, sabuni ya unga na sabuni ya maji, vile vile sabuni ya maji ikawa na faida zaidi ya 12,000, sabuni ya unga ikawa na hasara zaidi ya 7,000. Kwa hiyo hapo kwa ushauri wa karibu zaidi naweza nikakwambia sabuni ya magadi it's better kimatumizi na vile vile it's better katika beneficial, katika benefit, yani katika upande wa faida ina faida kuliko sabuni ya unga. Tunazicompare zenyewe kwa zenyewe, zote ni sabuni, lakini ipi ina faida? Je, katika matumizi of course sabuni ya unga inawezekana ikawa inapendwa sana, nadhani ndio kitu ambacho kimeenea sana, lakini katika mchakato kuitengeneza mpaka ukaja kuzalisha kwa sisi wajasiriamali wadogo wadogo ni ndoto na ni kitu ambacho ni kigumu. Of course unaweza kabisa hela yako isirudi, ni kitu cha kawaida kabisa yani. Hiyo sikatai. Wanasema kuna kitu kinaitwa hydrogen peroxide kina boost sabuni. Hii aliyowaambia ni nani? Mimi nadhani nilishawahi kupost video mwanzo kabisa na nilisema hicho kitu, lakini baada ya kufanya research nyingi na kufanya takwimu nyingi nikagundua hydrogen peroxide Huwa haiboosti sabuni ikafikia mara mbili ya kile mwanzo ambayo umeitengeneza. Huwa inaongeza volume. Na volume kisayansi ni sio uzito. Kwa hiyo kinachomata ni uzito, sio volume. Kwa hiyo inaongeza volume lakini haiongezi uzito. Na uzito ndio kilo. Kwa hiyo hydrogen peroxide mimi siwashauri wote waitumie kwa sababu haifanyi chochote, haileti faida yoyote. Zaidi unajiongezea tu hasara. Ukishapata hasara 7,000, ukanunua hydrogen peroxide lita moja 7,000 tena, unapata hasara 14,000. Sasa kipi wajasiriamali wafanye? Wanaweza wakaorganize vikundi vingi wakatengeneza sabuni ya unga nyingi, hapo faida watakuja kuiona. Au kama mmoja anajiweza afungue kiwanda kidogo au atumie mtaji mkubwa aweze kutengeneza sabuni nyingi, akiuza faida ataiona. Ila kama mtu anatengeneza kilo 5, kilo 10, hasara itakuwa ni juu yake. So hiyo ni takwimu fupi kabisa. Unaweza ka drop comment yako hapo chini ukaniambia Gawaza hapa, bwana Gawaza wewe umekosea, mimi mbona nimetengeneza kilo 5 na nikapata faida ya sabuni ya unga? Au mwingine akasema mbona mimi nimetengeneza sabuni ya magadi sijapata faida, afu ya unga nikapata faida. Kwa hiyo hii kwa mimi nimeamua kuichambua kwa staili kama hii. Kwa kuwa na wewe ni msomi, unaweza ukaibainisha bainisha, ukaichanganua changanua, kisha ukatuambia hapo kwenye comment hapo, bwana hiyo sabuni uliyosema ya unga haina faida, mimi nimeipa faida kiasi hiki kiasi hiki, utatubainishia hapo vizuri sana. Kwa upande wangu mimi nimejitahidi mpaka hapo. Sasa nasubiria comment yako wewe hapo chini, niambie wewe unahisi sabuni ipi ina faida, je, ya magadi au sabuni ya unga? Na kama ni ya unga kwa kiasi gani? Na kama ni ya magadi kwa kiasi gani? Thank you, big up. Naitwa Mohamed Gawaza. Vile vile unaweza kununua hichi kitabu hichi, ni kizuri sana of course, kina masomo mengi ndani yake ambacho kinadili na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali ya viwandani. Kama hujapata kopi ya hichi kitabu, basi bora fanya haraka sana upate kopi ya hichi kitabu, kwa sababu ndani ya kitabu hichi utajifunza masomo mengi sana ambayo yanahusu utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Kuna sabuni za maji, sabuni za unga, sabuni za vipande, sabuni za mikono, hand wash gel, kuna sabuni za nywele, unashangaa, zipo sabuni za nywele wanaita hair shampoo, kuna sabuni za chooni, wengine wanaita tiles cleaner, wengine wanaita toilet cleaner, wengine wanaita disinfectant. So any name you can call it. So for more updates or for more information you can call me anytime in order to get your copy. This kitabu is available for soft copy method. Unaweza kununua kupitia simu yako ya mkononi, kununua kupitia email yako account. Kwa more updates unaweza kunipigia anytime na nikakufahamisha kipi cha kufanya kuhusu hichi kitabu. Unaweza kunipigia vile vile kwa namba zangu ambazo mwanzo kabisa nilizitaja 0718 567689. Utapata vitu vingi sana ndani ya hichi kitabu. Thank you. Naitwa Mohamed Gawaza. Nakushauri subscribe hapo kwa sababu video nyingi sana zinaanza kuja. Kuna CD za 2018 sijazipost na zingine zipo nyingi za 2019 bado tutapost, naendelea kuandaa video kali. Thank you.